2023 mwezi wa tano hivi kama sikosei, kama sio mwezi wa tano ulikuwa ni mwezi wa sita, kuna ugomvi mkubwa sana ambao ulitokea kupitia Instagram ukimhusisha Diamond Platnumz pamoja na Zari, na Zari moja kwa moja akawa na posti zile screenshot akionyesha namna gani ambavyo amemtukana Diamond Platnumz kwa kauli ambayo Diamond Platnumz alisikika akiongea kwamba Zari bado anampenda Diamond Platnumz na muda wowote wanaweza kurudiana. Na baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuongea kauli kama hiyo, ikapelekea Shakibu ambaye ni mpenzi wa Zari sasa kupata hasira kali na kuanza kumfokea Zari, na baadaye Zari akaona kwa nini sio shida, moja kwa moja akaanza kumtumia message Diamond Platnumz kwa nini aliongea kauli kama ile na vitu kama hivyo, na akamuonya Diamond Platnumz kwamba aache kabisa mazoea na yeye, kwani yeye sasa hivi ni mpenzi wa mtu na mke halali kabisa wa Shakibu. Unajua Zari na Shakibu walifunga ndoa mwaka jana, na hivyo hadi sasa hivi ni kama mke na mume. Hivyo Diamond Platnumz itabidi sasa aweze kuwa na mipaka yake kwa Zari the Boss Lady. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya miezi mitatu, miezi minne, Zari pamoja na Diamond Platnumz wakapatana vizuri kabisa, na hadi sasa hivi wanaongea vizuri na wanawasiliana vizuri kabisa. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wamempa onyo Shakibu na kumwambia kwamba Shakibu itabidi uweze kuwa makini sana na huyu mtoto wa Tandale ambaye ni msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond tunamjua tabia zake mbalimbali ambazo anazifanya tunazijua. Hivyo watu wengi wanampa onyo Shakibu na kumwambia itabidi ukae makini sana, kwa sababu sasa hivi ni kama Diamond Platnumz ameshaanza kumtongoza tena au ameshaanza kujiweka ukaribu na Zari the Boss Lady. Unajua kuna utofauti mkubwa sana ya kipindi kile ambacho Diamond Platnumz anamwacha Zari 2018, alikuwa ni mzuri sana, alikuwa ni mwanamke mrembo na vitu kama hivyo, lakini kwa macho yangu mimi hapa naona kwamba kama siku ambavyo zinazidi kwenda na Zari anazidi kuwa mzuri zaidi. Sasa pengine si macho yangu peke yangu, hata Diamond Platnumz akimtazama sasa hivi Zari anaona shapu lake lipo vizuri kabisa, rangi yake inakuwa nzuri kila kukicha na anazidi kuwa mrembo zaidi. Pengine sometimes labda Diamond Platnumz na yeye sasa anatamani sasa kuona kwamba yeye na Zari wanarudiana. Hivyo sasa hivi kuna step mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anazifanya na watu wengi wanahisi kwamba pengine Diamond Platnumz anatamani kurudiana na Zari the Boss Lady kwa vitu mbalimbali ambavyo anavifanya, na mbaya zaidi anavionyesha hadharani kabisa, yani ni kama anashindwa kabisa kuzuia hisia zake kwa Zari the Boss Lady. Bwana, kupitia akaunti ya Instagram msanii Diamond Platnumz alipomposti Zari the Boss Lady siku ya juzi hapa, tumeona moja kwa moja pale chini kuna comments mbalimbali, watu wengi wanasema kwamba Shakibu itabidi ukae makini sana na mtoto wa Tandale Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona sasa hivi ni kama anajisogeza sana kwa Zari the Boss Lady, ameshaanza kumposti na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja ujue hapa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anahitaji kutoka kwa Zari. Na unajua alipomposti tu siku ya juzi pale, comments nyingi sana, watu wengi wakaanza kusema Diamond Platnumz fanya juu chini bwana, urudiane na Zari, Zari ni mzuri na Zari pia bado anakupenda na vitu kama hivyo. Sasa watu wanasema hapa Shakibu itabidi aweze kuwa makini, kwa sababu hizi ni kama mbinu hivi au ni kama njia ambazo Diamond anatumia ili tu aweze kurudiana au kurudisha majeshi yake kwa Zari the Boss Lady. Sasa watu wanamuonya Shakibu na kusema kwamba usipokuwa makini utaweza kuibiwa dodo anytime, utaweza kuibiwa Zari muda wowote. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na ni jambo ambalo limeongelewa sana kupitia ukurasa wa Instagram na watu wengi wamempa onyo Shakibu. Sasa moja kwa moja hapo chini ningependa sana na ningefurahia sana kuona maoni yako yapoje kuhusiana na swala zima hili hapa la Diamond Platnumz kuanza ukaribu na kuanza kumposti nani Zari mara kwa mara ili tu aweze kurudiana naye. Tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.